Leo tunakwenda kuanza sehemu ya 4, ndugu msikilizaji, katika simulizi yetu ya Binti Jesca, ikiwa leo ni sehemu ya 4. Na nikumbushe tuliishia pale ambapo Jesca alikuwa anaelekea kisimani na huku alisimuliwa kila kitu ambacho kilitokea hapo kijijini. Basi leo ndugu msikilizaji, tunakwenda kuanzia pale tulipoishia katika simulizi yetu iliyopita. Jesca anasema, hakika kila jambo huwa linakuwa na mwisho wake, lakini mwisho mwingine unakuwa ni mbaya sana, na ukitamani kujua kila kitu basi jua kuna maumivu makubwa sana utayapata katika maisha yako. Hakika nimepitia changamoto nyingi sana ambazo zilisababisha moyo wangu uvunjike kabisa, huku nikijiambia mwenyewe yamkini siwezi kutoka tena huko Tanga kurejea kwa wazazi wangu Sumbawanga. Hamu ya kuendelea kuishi Tanga iliisha kabisa kwa sababu ya changamoto ambazo nilikuwa nazipitia nikiwa Tanga, anasema Jesca akitufungulia simulizi yetu siku ya leo. Nitulia pale kisimani kwa muda kidogo, huku Vumilia akiwa ameondoka pale kisimani. Nilikuwa nikijiuliza mwenye maswali mengi sana. Ina maana huku kijijini watu wengi wanafanya kazi kwa kuwaumiza wengine. Ina maana wale wote ambao yule mama aliona kule shambani walikuwa ni misukule na wala si watu. Moyo wangu uliumia sana kwa sababu nilijua yamkini bibi ndiyo sababisho mambo hayo yote. Nilichota maji na kuelekea nyumbani, lakini uso wangu ulikuwa umekunjamana sana. Sikuwa na amani hata kidogo kwa sababu ya story ambayo nimeweza kuipata. Nilimkuta bibi ametulia pale nje huku jua likiwa linaanza kuchomoza taratibu. Aliniambia, mwanangu Jesca, tafadhali sogea karibu nami. Najua umechoka sana tangu asubuhi na umekawia sana tangu ulipoenda kisimani. Nijichekesha huku sura yangu nikikunjua, lakini bado moyo wangu ulikuwa umekunjamana kweli kweli. Bibi, nilikutana na foleni kubwa sana kijijini na ilinibidi niweze kutulia pembezoni, niwaache wengine waweze kuchota maji ili mimi niwe wa mwisho kuchota maji, kama ulivyonipa wosia kwamba sitakiwi kabisa kuwa na urafiki na wanakijiji wa hapa kijijini. Bibi alitabasamu na kucheka, akaniambia, sogea mjukuu wangu karibu na mimi. Nilisogea karibu mpaka karibu yake, akaniambia, ukifanya hivyo itakuwa ni vyema sana na utakuwa umejiokoa kutoka katika mdomo wa mamba. Wanakijiji wa hapa si watu wazuri hata kidogo, mjukuu wangu, hivyo chunga sana, usiongee nao lolote lile, kwa sababu watakupoteza, watakuambia vitu ambavyo si sahihi wewe kuweza kuvijua au si sahihi wewe kuweza kuifahamu vitu hivyo. Bibi, hata usijali, hakuna jambo lolote ambalo mimi naongea na wanakijiji wa hapa. Basi ingia ndani mjukuu wangu, niandalie chakula kizuri, lakini leo kumbuka, nitatoka nawe jioni ukaone sehemu ambayo naendaga kila siku jioni kwa ajili ya kwenda kufurahi na kuweza kunywa na wazee wenzangu. Bibi, sawa, hata usijali, nitajitahidi nijiandae mapema leo. Jana hali yangu ilikuwa si nzuri sana, alisema Jesca huku akiweka tabasamu katika uso wake, lakini tabasamu hilo alikuwa likidhihirisha dhima halisi ya amani katika moyo wake, anasema Jesca akiendelea kutusimulia simulizi hii. Basi nilitoka pale nje na kuelekea moja kwa moja ndani na kuanza kumwandalia bibi chai. Nilimwandalia bibi, baada ya hapo nilimpelekea pale nje, sehemu ambayo alikuwa anapenda sana kuweza kukaa. Kuna kitu ambacho alikuwa ameshika mkononi mwake, ambapo baada ya kumpa chai aliniambia, mwanangu Jesca, leo nataka nikupatie zawadi ambayo itakuwa ni zawadi nzuri sana kwako. Tafadhali usimwambie yoyote kama nikupatia zawadi hii. Nilijiuliza moyoni mwangu, kama ni zawadi nzuri, anawezaje kuniambia nisimwambie mtu yoyote kama nipatia zawadi hii? Nilitulia kimya huku nikisubiri ni zawadi gani ambayo atanipatia. Ilikuwa ni zawadi ya kitu fulani hivi ambacho mwenyewe sikuweza kukijua. Kilikuwa ni cheupe ambacho alinipatia mkononi, huku akitabasamu na kuniambia, mjukuu wangu, nimekupatia hichi kama sehemu ya ulisi wangu na hakika utakuwa mtu mkubwa sana. Nilishangaa na sikuweza kujua ni kitu gani au kina maana gani kwangu. Nilimuuliza, bibi, hiki ni kitu gani? Nijitahidi sana kuweza kujichekesha ili bibi yule asigundue chochote kile kuhusu mimi. Mjukuu wangu, hichi ni kidani. Kidani hichi kinatokea mbali sana baharini, na kidani hichi wanavaa watu wakubwa sana. Lakini mimi nimekupenda sana wewe mjukuu wangu. Una heshima, una nidhamu, unajua kutii. Hivyo nimekupatia hichi kama sehemu ya urithi wangu. Sawa bibi, nimekuelewa. Je, matumizi yake yakoje? Sasa wacha nikuambie matumizi yake. Alianza kunielekeza bibi matumizi yake kama ile zawadi ambayo alinipatia. Akaniambia, zawadi hii itakuwa ni kiungo muhimu sana kati yako wewe na wageni wangu, na pia itakuwa ni sehemu muhimu sana ya ulinzi wako. Nilimuuliza, kama kinatokea baharini na wanavaa watu wakubwa, kinawezaje kuwa ulinzi? Mjukuu wangu, shh, Alininyamazisha kimya, akaniambia, utaendelea kujua taratibu taratibu Jesca, wewe ni binti mzuri sana na nimetokea kukupenda. Usimwambie hata Yemima kwamba nimekupatia zawadi yoyote ile, sawa? Sawa bibi, nimekuelewa. Nilichukua kinadi kile na kuweza kukiweka chumbani kwangu huku nikikitazama kwa makini sana. Kina maana gani mimi kuweza kukivaa au kuweza kutembea nacho? Nikichukua na kuweka chini ya uvungu, huku sikutamani kabisa kuweza kutembea nacho kwa sababu nilikuwa na mashaka sana na bibi yule ambaye nilikuwa naishi naye. Basi siku ziliendelea kwenda, ambapo siku moja ilikuwa ni usiku ambapo bibi aliniambia, mjukuu wangu Jesca, leo iwe iwaje, lazima nikupeleke sehemu ambayo huwa nakwenda kuonana na wazee wenzangu. Sawa bibi, haina shida. Siku ile niliingia ndani na kuanza kujiandaa huku nikisubiri kuona kama simu ile ya mezani inaweza kuita. Siku ile haikuweza kuita kabisa. Nilijua usalama upo wa kutosha, ndio maana hakuna taarifa yoyote ambayo naweza kupewa kupitia simu ile ya mkononi ya pale nyumbani. Basi nilitoka na bibi huku akiwa ameshika galoni lake. Sikuweza kujua galoni lile huwa anabebea nini, na kila siku alikuwa akiondoka nalo jioni na kuweza kurejea nalo baadaye, lakini halikuwa linaonyesha chochote kile ambacho kiko ndani yake na hakuna chochote ambacho kwa amebebea galoni lile. Basi nilitulia kimya huku nikiendelea kutembea naye taratibu taratibu. Nitembea naye umbali mrefu sana mpaka kufikia sehemu ambapo tulikuwa tunakwenda kukimaliza kijiji kile, sehemu ambayo ni mpakani ya kijiji kingine. Akaniambia, sasa mjukuu wangu, tunaelekea huku. Alipokuwa ananipeleka ilikuwa ni porini sana, na nilikuwa sijui changamoto ni nini mpaka ananipeleka porini. Bibi, huku ndio sehemu ambapo mnakujaga na wazee wenzenu? Ndio mjukuu wangu, twende, tutakwenda kuwaona wengi sana. Tuko nao huku wa kijijini pale, tunakutana huku kama wazee wa heshima kwa ajili ya kunywa na kufurahia. Bibi, samahani kama nitakuuzi, naomba unisamehe. Naomba kukuuliza swali mjukuu wangu, jisikia huru kabisa kuweza kuniuliza. Nilikuwa naomba kuuliza ilo dumu ambalo umelishika mkononi mwako, nitamani kuweza kujua ni dumu la nini. Alitabasamu na kuniambia kazi yake utakwenda kuijua mbele ya safari. Na mbona kila ukirejea nyumbani sioni kama umebeba chochote kile? Alicheka pia huku akitabasamu. Mjukuu wangu, inaonekana ni mdadisi sana. Ina maana huwa unaangalia napotoka na galoni na ninaporejea nyumbani na galoni. Hakika nimependa sana udadisi wako, alijibu bibi yule kwa umakini sana, huku akionyesha tabasamu katika uso wake. Tulitembea kwa mbali kidogo, ambapo tulifika sehemu ambayo palikuwa na mkuyu mkubwa. Akaniambia, hii ndio sehemu ambapo wazee huwa tunakutana na kuweza kunywa na kufurahia. Nilishangaa sana. Bibi, mbona hapa sehemu hapana mtu yoyote yule? Hapana mtu? Sema wewe tu ndio hujaweza kuwaona, lakini hapa wako watu wa kutosha sana. Alichukua galoni lake lile na kuweza kulipiga chini na kufungua mfuniko na kulipuliza. Ghafla nilianza kuona vitu vikianza kutokea. Haukuwa mkuyu tena, palikuwa na nyumba nyingi, nyumba za ajabu na watu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nikiwaona pale kijijini ambao huko hawapatani kabisa na bibi, lakini huku nilishangaa walikuwa ni watu ambao wako karibu sana, wanafurahia na kucheka. Akaniambia, karibu sana mwanangu, na bila shaka kuna wageni ambao wanakujaga kwangu pale, na nadhani walikuwa hawakufahamu na walikuwa wafahamu, hebu kutana nao. Hapo nilikutana na watu wengi sana, walikuwa wazee kwa vijana, wengine walikuwa hawatokei kabisa pale kijijini, walikuwa wanatokea sehemu nyingine tofauti sana. Nilikuwa muoga kwa sababu sikuzoea kukaa sehemu za wazee namna kama ile, lakini nilikuwa na maswali mengi sana kichwani mwangu. Inakuwaje nilipofika hapa palikuwa na mkuyu tu peke yake, lakini saa hizi baada ya bibi kupiga chini kile kigaloni na kuweza kupuliza, naona kuna watu pamoja na nyumba. Nilihisi kama vile naota, nitamani iwe ndoto niweze kuamka katika ndoto ile, lakini ukweli kwamba nilikuwa niko katika eneo hilo ambalo bibi huwa kila siku anaelekea huko. Nitulia huko kwa takriban muda kidogo, huku bibi akiendelea kunywa na kuongea na wenzake. Huko bibi alionekana ni kijana sana, wala si yule mzee ambaye nimemzoea huko duniani. Nilishangaa sana, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu kuweza kuamini. Alinifuata na kuniambia, haya ni maisha mengine yenye amani na furaha sana mjukuu wangu Jesca, na nikwambie kitu kimoja, ukijiunga nasi utakuwa ni mtu bora sana. Hakuna hata mmoja ambaye ataweza kukuzuru kwa chochote kile. Bibi, sijajua unamaanisha nini. Mimi si bibi tena. Unaniona ninavyoonekana huku? Alicheka Jesca. Sawa bibi, nimekuelewa. Na nikupe sharti moja mjukuu wangu, aliongea yule bibi huku sura yake ikiwa ghafla imenuna. Nikwambie kitu kimoja mjukuu wangu, Taarifa zozote unazoziona huku usimwambie mtu yeyote. Kumwambia mtu yeyote itakuwa ni shida sana kwako, itakuletea maajabu. Bibi, siwezi kumwambia mtu yeyote kuhusiana na siri zako. Ninazo siri zako nyingi, hivyo siwezi kumwambia mtu yeyote yule. Nakupenda sana mjukuu wangu. Ilifika majira ya saa 6 kamili usiku ambapo nilimdai bibi kwamba natamani kurejea nyumbani. Ndipo alipopiga tena kile galoni lake chini na kuweza kupuliza. Ghafla nilijikuta tuko pale kwenye mbuyu. Nilimuuliza, bibi, kwa nini unapiga kigaloni chini na kuweza kupuliza tunatokea sehemu nyingine? Aliniambia, hii ni sehemu ya njia mjukuu wangu, na wala hatukuwepo hapa, tulikuwa sehemu ya mbali sana, na hii ni sehemu ya njia ambapo huwa tunapita kuelekea sehemu nyingine. Na huwezi kuamini, tulikuwa mbali sana na hapa na wala si karibu. Tulicheka huku nami nikicheka kama vile mazuri, lakini moyo wangu ulikuwa unaumia sana, ulikuwa unabubujika damu, huku nikikumbuka changamoto nyingi ambazo naendelea kuzipitia nikiwa huko Tanga. Basi nilitulia nikirejea na bibi nyumbani. Tulitembea umbali mrefu sana. Saa 6:30 tulikuwa tunaingia rasmi nyumbani. Bibi alikuwa na furaha sana. Alinikalisha mezani na kuniambia, mjukuu wangu, ukifuata kila kitu ninachokwambia na kutokumwambia mtu yoyote kuhusiana na siri hili, na kuahidi utakuwa binti mzuri sana, na nitakutafutia mume mzuri mwenye pesa ambaye atakuoa na utakuwa mtu bora sana kwake. Bibi, nashukuru sana. Nitajitahidi kufanya hivyo kwa kadiri utakavyotaka, na mimi niko tayari kufanya lolote lile ili bibi yangu uwe na amani. Nashukuru sana mjukuu wangu. Niliingia kulala huku mawazo yakiwa mengi sana. Nilijikunyata kwenye blanketi huku nikiendelea kulia. Nilikuwa nikijionyesha kama shujaa mbele ya bibi ili kuepuka kumuonyesha hali ya kutetemeka na hali ya kuogopa, lakini moyoni mwangu nilikuwa nikiogopa sana. Moyo wangu ulikuwa ukitetemeka, ukiingiwa hofu kwa sababu ya matukio ninayokutana nayo. Sijakutana nayo tangu nimezaliwa, ndio mara ya kwanza kabisa nakutana nayo nikiwa Tanga. Nililia sana, moyo wangu ulivunjika, mashavu yangu yaliloa kwa machozi. Nilikuwa sijui kitu gani kingine ambacho naweza kukifanya kwa wakati huo. Moyo wangu hakika ulibubujika sana. Baada ya hapo nijifuta machozi nikiendelea kujiambia mwenyewe, mama, nakufa katika nchi ya ugeni, huku nikiendelea kuwapambania ninyi. Sielewi kitu gani ninachokifanya sasa, lakini moyo wangu hakika umevunjika sana. Moyo wangu hakika unavuja damu. Kila jambo nalokutana nalo nikifikiria maisha ambayo tumeishi, najipa moyo niendelee kusonga mbele ili isikosekane mkate hapo nyumbani. Lakini kiukweli napitia maisha magumu sana. Yalikuwa ni maneno ambayo alisemesha mwenyewe Jesca, akihisi kama vile anaongea na wazazi wake. Aliingia kulala. Baada ya kuingia kulala, ghafla ilikuwa saa 9 ya usiku hivi. Jesca anasema, nilisikia mlango wangu wa chumbani ukigongwa na nilikuwa sijui ni nani anayegonga katika mlango wangu wa chumbani. Basi nilitulia kimya huku nikianza kutafakari, labda ni bibi. Niliita kwa sauti ya chini, bibi. Yule mtu alikaa kimya bila kuitikia chochote kile. Nilitulia kimya nami pia nikiendelea kufikiria ni nani anayegonga mlango wangu. Nilisikia sauti ikiniambia, Jesca, fungua mlango. Sauti ilikuwa ni ya kiume, wala haikuwa sauti ya bibi. Nilishtuka sana, nilipiga kelele kuu, bibi, bibi, kuna changamoto chumbani kwangu. Bibi alitoka chumbani kwake na kuja moja kwa moja chumbani kwangu. Alifungua mlango, hapakuwa na mtu yeyote yule nje ya mlango. Aliniuliza, changamoto nini Jesca? Mbona unakuwa kama vile mtoto mdogo? Bibi, samahani, nje ya mlango wangu palikuwa na mtu ambaye alikuwa ananiita Jesca, fungua mlango, na sijui ni nani. Jesca, kidani chako kiko wapi? Aliniuliza swali hilo. Kidani? Ndiyo, kidani chako kiko wapi ambacho nilikupatia siku ile? Bibi, kipo, ninacho. Kiko wapi? Nilikupa sharti la kuweza kukivaa wakati wote ili uweze kulindwa na changamoto za hapa kijijini. Nilikwambia hilo, si ndio? Bibi, nakumbuka. Basi bibi aliondoka pale huku akinitazama kwa makini sana na kuniambia, vaa kile kidani, kaa nacho karibu, kwa sababu wengi watakuja kukujaribu. Kama una nguvu kweli ya kuweza kujilinda, chukua kidani chako na uweze kuvaa. Sawa bibi. Nilikimbia haraka haraka chini ya uvungu na kuweza kuchukua kile kidani na kukishika mkononi huku nikikitazama. Nilikuwa sijui kinamaanisha nini, ila nilikishika kwa sababu bibi alisema kitanilinda. Nitulia kimya huku nikiwa naogopa sana. Nilichukua shuka na kujifunika mpaka usoni.
Jasho likiwa linabubujika sana katika uso wangu. Nilikuwa sijui kitu gani cha kuweza kufanya kwa wakati huo, kwa sababu kila kitu nilikuwa nategemea bibi aseme ndio niweze kufanya. Basi ilikuwa ni saa 10 hivi, wakati kunaelekea mapambazuko, nilisikia pia sauti ikiniita nje ya nyumba kwenye dirisha ambalo liko karibu na chumba changu. Jesca. Nilishtuka kutoka usingizini huku nikihisi kama vile naota. Nilishtuka na kuweza kukaa kitandani. Niliangalia nje, sikuweza kumuona mtu yoyote yule, lakini ghafla kwa mbali nilimuona kama vile mtu amesimama nje ya dirisha langu. Nilishtuka na kuweza kuruka pembeni huku nikiwa na hofu na kukishika kile kidani kwa nguvu sana. Sikuweza kujua ni nani ambaye amesimama katika nje ya dirisha langu. Nilihisi labda ni wanakijiji wa pale wamefanyia mchezo, lakini nilishangaa sana. Wakati kama huu si wakati wa kufanyia na michezo, na kwa nini mtu anifanyie mchezo wakati wa usiku wa manane kama huu? Yalikuwa ni maswali makubwa sana ambayo najiuliza katika kichwa changu, lakini niliona kama vile nilikuwa naota. Niliingia pia kulala. Nikuja kushtuka ilikuwa ni saa 1 kasoro, nikisikia jogoo wa shamba akiwika. Baada ya hapo nilitoka hapo na kuelekea nje. Nilikuta tayari bibi ameshaamka na kukaa pale nje. Alikuwa na furaha kweli. Mwanangu Jesca, umeamkaje? Bibi, nimeamka salama. Leo mwanangu nitakupikia chakula kizuri. Nataka leo upumzike. Nitapika mwenyewe, nitaingia jikoni, nitakupikia chakula kitamu sana. Bibi, hapana. Nitapika mwenyewe, hata usiwe na shida yoyote ile. Hapana mwanangu, nitakupikia mimi chakula leo. Wewe utakuja kukaa hapa ninapokaaga, au chagua sehemu nyingine yote utakayoketi. Nitakuletea chakula. Leo utakuwa kama vile bwana kwangu. Nilicheka sana kwa sababu nilimgundua bibi anapenda sana utani. Bibi, acha kunitania, nitakwenda kuandalia chakula kizuri sana leo, alisema Jesca. Bibi aliniambia, mjukuu wangu usijali, nitakuandalia mwenyewe chakula leo, kuanzia chai ya asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha usiku pia. Wacha nijikumbushie zamani hizo wakati na familia kubwa Yemima pamoja na ndugu zake wengine ambao tulikuwa tuko nao hapa. Ndugu zake wengine wako Marekani, wengine wako katika sehemu mbalimbali wakifanya kazi. Hivyo natamani nikumbushie jinsi ambavyo nilikuwa nawaandalia chakula kitamu sana na kizuri. Sawa bibi, haina shida. Basi bibi alinyanyuka. Wakati huu alikuwa ameimarika kabisa, si yule bibi ambaye nilimkuta kipindi kile alikuwa hawezi hata kutembea mwenyewe. Kumtoa nje nilikuwa namtoa mimi, wala alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, na nilikuwa nikimtoa pia nje kumpeleka ndani. Ulikuwa ni wakati mgumu sana. Basi nilitulia kimya nikiendelea kusubiri chai ambayo bibi anakwenda kuiandaa. Chai ile ilikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo mimi niko naandaa. Ilikuwa nyekundu huku ikionyesha kama vimelea fulani hivi juu ya chai ile. Bibi, umetumia majani gani leo kuweza kunipikia chai? Mjukuu wangu, hata usijali, nimetafuta majani mazuri ambayo niliyatunza kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kuandaa chai na kwa familia yangu. Tangu familia yangu ameondoka, nimekuwa mpweke sana, hata siwezi kujiandalia chai ile ambayo nilikuwa naiandaa nikiwa na familia yangu, alisema yule bibi. Lakini leo nafurahi sana kupata familia ambaye ni wewe Jesca. Hivyo nimeona ni vyema sana niweze kuandalia chakula kitamu na kizuri ambacho utakipenda, utafurahia na utakwenda kuenjoy. Bibi, nashukuru sana. Nilianza kunywa ile chai, lakini haikuwa nzuri, haikuwa na ladha nzuri, ilikuwa na ladha chungu sana. Nilipiga mdomo mmoja huku nikiendelea kuifikiria ladha yake kwa mbali, lakini hakukuwa na ladha katika chai ile. Bibi, ni chai tamu sana. Nilizungumza ile vile ili kuweza kumtia moyo. Aliniangalia na kutikisa kichwa. Ndiyo mjukuu wangu, chai hii familia yangu ilikuwa ikipenda sana. Mume wangu alikuwa anapenda sana chai hii pamoja na wanangu Yemima, Bosco pamoja na Johnny walikuwa wanapenda sana chai hii. Hivyo ilinifanya niweze kuyaficha majani haya ili siku moja familia ikusanyika pamoja, basi niweze kutulia hapa. Bibi, nashukuru sana. Hakika wewe ni mpishi mzuri sana. Inaonekana wakati wa kijana ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye mapishi. Alianza kunipa stori za ujana wake. Mume wangu alikuwa chomoi, alikuwa anasema hivyo bibi. Nilikuwa nikicheka sana huku nikifikiria moyoni mwangu, chai hii sio nzuri hata kidogo, lakini huyu ni bosi wangu, siwezi kumkosoa kwa sababu ya kupika, hivyo lazima niweze kukubaliana. Nilikunywa chai ile kwa kujilazimisha sana mpaka pale nilipomaliza. Bibi, asante, wacha nikuongeze nyingine mjukuu wangu. Bibi, nimetosheka, mimi sinywagi sana chai, Hivyo tafadhali nimetosheka bibi. Hapana, wacha nikuongeze kikombe cha mwisho kwa ajili ya bibi. Bibi usijali, kikombe cha mwisho ile naomba unywe wewe peke yako. Nashukuru sana mjukuu wangu. Basi baada ya hapo nilitulia hapo nje. Alianza kuniambia, mjukuu wangu, familia yangu si muda mrefu itakuja hapa na kuweza kusherehekea sherehe za hapa kijijini za mavuno. Hivyo naomba uwe mtiifu sana kwao na nimekupenda sana. Sitamani kabisa uweze kuondoka hapa. Na Yemima aliniambia kwamba ataniletea binti mwingine, lakini sitamani kumuona binti mwingine zaidi yako. Bibi, mimi mwenyewe natamani kuenda mjini. Kuna shughuli zangu ambazo nilikuwa nafanya kule. Ghafla bibi yule alichukia na kukasirika. Jesca, nimekuzoea. Sitaweza kuruhusu mtu mwingine yoyote aweze kuja hapa, tafadhali. Bibi, hata usijali, mimi niko hapa pamoja na wewe, lakini siku ikitokea basi usilaumu na usihuzunike bibi yangu. Ghafla wakati tunaendelea kuzungumza maneno yale, nilisikia simu ya Yemima ikiita ndani. Bibi, bila shaka ni simu yako hiyo? Ndiyo. Niliingia ndani na kuweza kuchukua simu. Alikuwa ni mama mdogo Yemima. Nilifurahia sana kuiona simu yake. Nilimpelekea bibi. Ni mama mdogo Yemima bibi, anapiga simu. Nadhani atakuwa mpata binti mwingine. Bibi alikata ile simu bila hata kupokea. Unazungumzia binti mwingine? Hapana, samahani bibi, nimejichanganya. Ni furaha tu ya kusikia simu ya mama mdogo Yemima akitupigia leo. Hajatupigia muda mrefu, hakika nimewakumbuka sana Niki pamoja na Kendrick. Sawa mjukuu wangu. Alimpigia tena, ndipo alipopokea. Alipokea kwa sauti ya chini sana, akijifanya kama vile anaumwa na mtu ambaye hawezi chochote kile. Mwanangu Yemima, unaendeleaje? Naendelea salama kabisa mama, pole na majukumu yote. Salama mwanangu, unaendeleaje mama? Alijibu yule bibi kwa sauti ya upole sana. Naendelea vizuri hivyo hivyo. Binti huyu amekuwa akinilea kwa asilimia kubwa sana. Hakika habari yangu si nzuri sana, natamani kuendelea kukaa na binti bado. Mama, nimekupigia simu kwamba kuna binti mwingine nimempata, hivyo tumeshindwana hapa nyumbani kwa sababu hawezi kuangalia kabisa Kendrick na Niki. Hivyo nilikuwa namuomba Jesca aweze kuja huku ili binti huyu aweze kuja huko Tanga kwa ajili ya kulea. Ghafla bibi alikata simu. Yemima pia alipiga simu tena. Mama, mbona unakata simu? Sihitaji binti mwingine mwanangu. Nahitaji Jesca aendelee kukaa hapa. Mama, nahitaji Jesca aendelee kukaa hapa. Hakika moyo wangu uliumia sana tu mara baada ya kusikia mama mdogo Yemima mpata binti mwingine ambaye inatakiwa aje huku Tanga, lakini bibi yule alikuwa atamani kabisa mimi niendelee niondoke pale Tanga. Alinipatia simu. Mama mdogo Yemima, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Unaendeleaje huko Jesca? Mimi huko naendelea vizuri mama mdogo, na nimewamisi sana Niki pamoja na Kendrick. Wamekumisi pia Jesca, wamemisi kucheza na wewe, kukaa na wewe. Wamekuwa wakinisumbua sana kuhusu wewe. Nimetafuta binti mwingine lakini bibi yako hamtaki kabisa, anatamani wewe endelee kukaa hapo. Nijiondoa pale na kuelekea nyuma kidogo ya nyumba niongee faragha na mama mdogo Yemima. Mama mdogo, fanya juu chini niweze kurejea huko. Huku tayari nishachoka. Naomba niweze kurejea huko. Sawa, nitajitahidi, nitamleta mwenye binti huko na kuchukua hata kwa nguvu. Kama hatamtaka basi atamwacha. Sawa mama, nashukuru sana. Nilirudi nikiwa natabasamu na kumpatia bibi simu, lakini bibi nilimkuta akiwa amekasirika kweli. Nikwambie kitu kimoja Jesca. Ndiyo bibi, niko tayari uniambie. Hautaondoka hapa abadan. Na kama unataka kuondoka hapa basi jua maiti yako ndio itakayoondoka hapa. Hautaondoka wewe. Siwezi kuonyesha kila siri ya maisha yangu alafu ukaondoka kirahisi. Abadani, hauwezi kuondoka hapa. Moyo wangu ulichuchumaa chini huku nikiwa nateseka sana na hisia mbalimbali. Niliumia sana moyoni mwangu. Siwezi kuondoka hapa kwa sababu ya mapenzi ya bibi huyu kwangu. Hakika moyo wangu uliumia sana, anasema Jesca akiendelea kutusimulia simulizi hii.